Kwa jina mimi naitwa Alex Vitalis Ndairagiji. Wapo wa vijana wanaojikiti kwenye kundi la maneno ya watu kutoka kwenye mitandao, kutoka kwenye TV, yani na kwenye radio, kwenye runinga zote zile, mitandao yote. Sasa wale wa vijana ninachowashauri watafute kazi za kufanya, wasikilize wale watu ambayo wako kwenye mitandao kupitia simu kubwa, kwenye TikTok, sijui WhatsApp, sijui Instagram, sijui nini. Yaani hivyo hiyo mambo ya mitandao wasifuatilie, kwa sababu wanatugombanisha sisi wa Tanzania, tugombane maisha yetu ili mradi yakaende chini wakati anabidi aende juu. Alafu cha pili, hao wanatugombanisha kupitia mitandaoni, wao wanataka sisi wa Tanzania tusambaratike na mali zetu zipotee, kiasi kwamba kila mmoja asijitambue. Mimi nachoomba vijana wenzangu watafute kazi za kufanya, aidha atafute kazi ya bodaboda, ama atafute kazi aweze kuuza machungwa barabarani, au aweze kuuza kuku barabarani, au aweze kuuza yani nguo mtumba zile, akaenda kanunue akatembeze ili apate kipato, aache kusikiliza maneno ya hao watu wako nje huko. Sisi tunakula ugali na tembele, alafu tunakula michicha, alafu tunakula dagaa na nyama tukiipata mara moja moja haina shida, na wali hivyo tunakula hapa kwetu. Wale kule wanakula mapiza, magato ya kizungu kule, sisi hatujui na hatuwafahamu. Sasa wanakuja kutuchonganisha hapo kwenye mitandao, imani sisi wa vijana tushindwe kujenga nchi yetu na kuweza kuimiliki vizuri sahihi. Hayo ndio maelekezo yangu nimewapa wa vijana wenzangu. Kiukweli wasikilize maneno ya mitandao, yanapoteza. Mimi hapa nina simu kubwa, sema sina hapa. Mimi mitandao naisikiza vizuri tu, ila yale maneno yao huko nayachekecha, alafu nayachambua, naona hawa wanataka nini na wanahitaji nini. Sasa katika nchi yetu ya Tanzania, ninachokiona wapo watu wanahitaji uchochezi wa kuweza kuchonganisha Watanzania ili mradi hii nchi iwe ya vurugu. Kiukweli kitendo kilichofanyika hapa cha maandamano, ambayo maandamano yenyewe yalikuwa hayako sahihi, ambayo ni maandamano ambayo hayako kwenye kisheria na kikatiba, mimi sijapenda. Kama Mtanzania mzalendo niliozaliwa nchi hii, kweli mimi sijapenda. Kwa sababu gani? Cha kwanza, walituchomea mali zetu sisi wafanyabiashara na wengineo. Alafu cha pili, sisi wafanyabiashara kama sisi bodaboda, walitusimamishia biashara zetu tukashindwa kufanya nini? Tukashindwa kufanya business zetu vizuri. Cha kwanza tulifungiwa sheli siku kadhaa, tukawa kufuata mafuta ikawa ni shida. Biashara zangu biliumba sana. Kiukweli mimi kama Mtanzania mzalendo sijapenda kuungana na kikosi hicho cha kuandamana na kuharibu mali za watu na kuiba mali za watu, kwa sababu maandamano yao yalikuwa sio maandamano ya sheria, yalikuwa maandamano ya wizi. Mimi sijapenda kabisa. Yaani sijapenda. Alafu cha pili, waliharibu maisha ya watu wengine, hata pamoja na mimi mwenyewe nimo. Kwa mfano, walivyofunga sheli, mimi kupata lita ya mafuta ilikuwa inasumbua kupata lita ya mafuta. Yaani kupata lita 2, lita 3